Style Revolution, ambapo tunamaanisha tunaangalia ukuaji wa fashion sense ya mtu kuanzia vile anavyoanza mpaka sasa hivi alipo, na amekuwa crowned as a fashion icon. Yes. Wangapi wanajua hii nyimbo? Wow.
Wow, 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 thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts.
Let's go.
Wow. Anyways, namwongelea Rihanna. Leo siku ya Jumatano tutaangalia Fashion Revolution ya Rihanna, ambapo tunamwona kuanzia miaka ile ya 2005, 2006 ambayo alikuwa ana emerge katika hii fashion industry. Namaanisha yani ndo she started making a name for herself, as in watu wameanza kumjua mjua. By the time nyimbo zake za enzi zile, hebu director Sikas tuonyeshe kidogo enzi za Rihanna, namaanisha enzi zile mwaka 2005, 2016, I mean 2005, 2006 akiwa anaanza kuchipukia katika hii trend ya fashion. Na tunaona katika hii miaka, hebu mwangalie kidogo.
Pussy for the taking. I heard it got these other niggas going crazy. Yeah, I treat you like a lady, lady. Fuck you till you burned out, cremation. Make it cream, yeah, Wu-Tang. Throw that ass back, boo.
Tunaona kabisa katika mwaka 2005, 2016 Rihanna alipendelea kuvalia baggy jeans, crop tops, hoop earrings, trainers na vitu vingine ambavyo ilikuwa ni kawaida sana. Hakufikia status ile ya kuitwa fashion icons kama unavyoona hapo kwenye picha. Lakini tunaona mwaka 2010, 2006 alibadilika akaanza kuwa a sweetheart, anajaribu kidogo. Yani we guess kwamba hapa ndo alikuwa anajaribu kuchipukia na kuendelea kufanya vizuri kama unavyoona hapo kwenye hizo picha, ambapo hapa tunaona kwamba tuliweza kuona the crazy in Rihanna, namaanisha the crazy sense of her when it comes to fashion. Na hapa akawa anajaribu pia kuwa mdada kidogo kama unavyoona picha zinavyoendelea kupita hapo kwenye screen yako. Na mwaka 2018 it was all about her hair, na tunajua kwamba kuna nywele nyingi sana na style nyingi sana by then zilikuwa zinaitwa Rihanna, zile nywele unashusha kijicho unaficha fulani hivi. Tunaona kwamba yani she was serious kwamba a lot of people started falling in love with her, not only her but her sense of style, her sense of trends na mengine kibao. Lakini sasa tukafika mwaka 2011 ambapo Rihanna akaamua kudebut rasmi kama a fashion icon, kwa sababu hakuna red carpet aliyokuwa akipita aliyokuwa anaiacha salama. Lakini nakumbuka huu ndio mwaka ule ambao alikuwa na incidents kibao na Chris Brown, mangumi, makofi mengi kibao alikuwa anatokea, lakini alikuwa akitokea kwenye red carpet lazima ahakikishe mambo yanakuwa kibao. Lakini kama ulifikiria 2011 kwamba Rihanna was there, itakuwa ulikuwa hujafika 2014, kwa sababu she was saving us styles ambazo sio za nchi hii. Ukiongelea see through, ya alikuwa anapita siku, alikuwa anapita, na kila alipokuwa anatokea kwenye red carpet lazima alikuwa ni unique, na ukijaribu kugusa kwenye hizo style za Rihanna, hapo ndo matatizo yalikuwa yanaanzia. Kuanzia mwaka 2015, 2016 people decided to crown her as a fashion icon, na 2017 ndo piga ua garagaza kwamba kila trend alikuwa anapita nayo alikuwa anatokea kitofauti kabisa. Unaweza kuwa ukiangalia unasema haiangaliki, lakini Rihanna akivaa proper. The same thing goes to me, Mrs. Tom. You already know kwamba when nikitupia vitu vyangu najua tu una salute kinoma noma. Lakini endelea kusubscribe to our YouTube channel at Lilian TV kupata all the updates zinazokuwa zinaendelea katika fashion industry. Lakini pia nitumie maoni yako, wewe umeona style ipi ya Rihanna ilikuwa inabamba sana, mwaka gani Rihanna alitisha kinoma noma, kupitia namba 0655 070775. Tukutane kesho.
I like when you tell me kiss you here. I like when you tell